Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu chakula limetoa wito wa msaada wa chakula kuendelea kutolewa kwa mataifa yaliyo kusini mwa Afrika na nchi kadhaa za Afrika ambazo zimefunga mipaka yake kutokana na virusi vya korona. Jumla ya watu milioni 45 kusini mwa Afrika wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula kutokana na hali mbaya ya ukame na baada ya vimbunga viwili kupiga sehemu hizo mwaka uliopita na kuharibu mimea shambani. Kuna wasiwasi kwamba hali inaweza kuwa mbaya zaidi kufuatia mlipuko wa virusi vya korona. Mkurugenzi wa shirika la chakula duniani anayesimamia nchi zilizo kusini mwa Afrika, Lola Castro, amesema Afrika Kusini imekubali meli ambazo zimebeba msaada wa chakula kupakia kwenye bandari zake na baadaye kusafirisha hadi nchi kama Zimbabwe, Botswana na Namibia ambazo zinakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Zaidi ya dola milioni 400 zinahitajika kuagiza msaada wa chakula katika muda wa miezi mitatu ijayo kwa ajili ya mataifa yaliyo kusini mwa Afrika. Mataifa hayo yamepokea kiasi kidogo sana cha mvua mwaka huu. Afrika imeripoti visa 6,650 vya maambukizi ya korona na zaidi ya vifo 244 wakati tunaandaa ripoti hii. Bara la Afrika tayari linakabiliwa na athari kubwa za kiuchumi kutokana na kusitisha shughuli zake za kiuchumi kutokana na maambukizi ya korona.